Shule ya msingi Good Foundation iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, inayoendeshwa kwa misingi ya dhehebu la Waadventista wa Sabato, inayobobea kwenye masomo ya sayansi, imefanya mahafali yake ya 12 kwa wanafunzi 29 wa darasa la saba na mahafali ya 19 kwa darasa la awali. Sherehe hizo zimetanguliwa na matendo ya huruma kwa kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya wilaya Magunga pamoja na bonanza la michezo lililofanyika kwenye viwanja vya shule hiyo.
Furahi sana, tumekuwa na fun run asubuhi, lakini tukawa na bonanza ambalo michezo ilikuwa ikiendelea ikijumuisha wana Good Foundation, lakini pia na wananchi, ikiwepo jogging mbalimbali za hapa Korogwe kama vile Usambara, Jawas na kadhalika. Imekuwa ni umoja mzuri sana, tumefurahi sana. Ni kilele cha mahafali ya 12 ya shule Good Foundation.
Good Foundation is one of the best school kabisa kabisa katika wilaya yetu ya Korogwe, lakini katika mkoa wa Tanga kwa ujumla.
Imekuwa siku nzuri sana, tumekutana na watu wengi sana, lakini nimeipenda hii shule kwa sababu inajali sports.
Tunashukuru kwa sababu michezo inasaidia kukuza vipaji pia, lakini inawasaidia watoto katika elimu.
Karibuni wote tusherehekee, tujumuike kwa pamoja, wazazi, wananchi, na pia tunawakaribisha kujiunga na shule yetu ya Good Foundation.
Mwaka 2024 shule hiyo imefanikiwa kuondoa ufaulu wa daraja C na kuwapandisha wanafunzi wake kufikia kiwango cha daraja B hadi sasa. Hayo yamesemwa na mkuu wa shule hiyo alipokuwa akisoma risala kwa mgeni rasmi.
Rasmi mwaka 2024 tunamshukuru Mungu kuwa tulifanikiwa kufika daraja C na ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la saba. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tuliweza kufika daraja C tukaishia daraja B2. Hayo ni mafanikio ambayo yalichangiwa kutokana na jitihada za uongozi wa shule kwa ujumla pamoja na wazazi na wanafunzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi kwa kutuamini na kutukabidhi watoto kuanzia mwanzo hadi sasa. Familia ya Good Foundation inawashukuru na kuwatakia baraka za Mungu warudipo nyumbani.
Nao baadhi ya wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hiyo wamewataka wahitimu wa mwaka huu kujitunza na kutoingia katika tamaa.
Kwa majina naitwa Clement Boniface Mlunge, ni mhitimu wa shule hii 2014, nyuma kidogo kwa miaka 11.
Okay.
Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu, kama nilisikiliza waliokuwa wanatoa taarifa habari walisema, kabisa napenda kuipa jibu kwamba vumilia, safari ni ndefu. Kwa hiyo safari ni ndefu, lakini katika yote ni kumtanguliza Mungu, kuwa na juhudi na kutokata tamaa.
Amen.
Kwa mimi nipende kuwashauri darasa la saba, kwa sababu miaka 11 iliyopita nilikuwa kama hivi, na vitu vitatu ambavyo naweza vikawasaidia. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu, kusikiliza wazazi, kuwa na juhudi katika kile tunachokifanya na pia kutokata tamaa, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna challenge nyingi, kwa sababu hamna sehemu ambayo utapita au utakutana na challenge ya namna yoyote. Huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kukutana na challenge ya namna yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuzingatia na kuamini katika kile unachokifanya.
Kwa majina naitwa Ashura Hamadi Mbambo, ni mhitimu wa mwaka 2022 katika shule hii ya Good Foundation School. Nafurahi kuwa hapa, nimekuja kuwatembelea ndugu zangu na I'm wishing all the best standard 7. And for now mimi ni form 3 katika shule ya Kawe Secondary School at Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shule hiyo Profesa Bisanda amesema lengo la kuanzisha Good Foundation ni kutoa elimu bora yenye kuzingatia maadili na kumjengea mwanafunzi msingi imara wa kielimu na kimaisha.
Kama alivyoeleza mwalimu mkuu, ilianzishwa mwaka 2008 na kuhamia katika viwanja hivi Januari 2010. Shule ilipata usajili 2011, na kwa hakika hiki sio kipindi kifupi. Miaka hii ya 17 ya uhai wake, shule hii imepata mafanikio makubwa sana.
Kama mlivyoona wenyewe mlivyoshuhudia watoto waliomaliza hapa walivyoendelea mbele na kumaliza vyuo vikuu. Nakumbuka ni mmoja tu ambaye bado anasoma, ambaye anasomea shahada ya udaktari ambayo ni miaka 5. Mwezi wa 10 anaingia mwaka wa 5 na mwakani atakuwa amemaliza, atakuwa daktari. Kwa hiyo tutazalisha daktari wa kwanza kutoka Good Foundation. Injinia tayari tunao wengine ambao wamemaliza computer science, wengine wahasibu na wengine wameingia jeshini, wameshakuwa makamanda huko jeshini. Tunakwenda kila mahali. Lengo la kuanzisha shule hii ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza taaluma katika wilaya yetu ya Korogwe, mkoa wa Tanga, hususan nchi ya Tanzania, maana wanafunzi wetu wanatoka mikoa yote. Ninadiriki kusema kwamba lengo letu hili tumelifikia na huenda tumeshalivuka kwa kiasi kikubwa. Tangu mahafali yetu ya kwanza ambayo ilifanyika 2014 ambapo walihitimu wanafunzi 14, sasa hivi hawa wakihitimu walioko leo tutakuwa tumehitimu wanafunzi 275, wavulana 138, wasichana 137.
Mgeni rasmi wa mahafali hayo, Bwana Ronald Paul, amewataka wazazi na walezi wilayani Korogwe kupeleka watoto wao katika shule zinazotoa elimu stahiki kama Good Foundation.
Nipende kusema huko nyuma, Mheshimiwa Baba wa Taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 alisema tunahitaji kupiga vita maadui watatu wakubwa. Akasema tupige vita umaskini, tupige vita ujinga, tupige vita maradhi ili tusonge mbele. Katika haya yote, elimu ni kitu kikubwa sana, ndio silaha kubwa, ndio bunduki, ndio bomu kubwa, ndio upinde, ndio manati makubwa kabisa ya kupiga vita hawa maadui watatu. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kufanya kitu kwenye ujinga kwa kufanya elimu hii, lakini bado kuna maradhi mbalimbali, vipindupindu bado vipo, malaria bado zipo, ukimwi upo, korona na yenyewe imekuja ipo. Bila elimu hatutaweza kupiga vita haya maradhi. Kwa hiyo tunatakiwa tusomeshe watoto wetu zaidi katika shule za viwango kama Good Foundation ili tuweze kupiga vita maradhi, lakini pia tuweze kupiga vita umaskini. Bado Tanzania wengi tunaishi kwa chini ya $1 kwa siku, yaani matumizi yetu ni chini ya $1 kwa siku. Tungetamani Mtanzania aishi kwa $10, $20 kwa siku, ili tuweze kupata familia bora na familia ambazo zitakwenda kujenga taifa letu la Tanzania. Mkurugenzi, naomba sasa tuendelee kujitangaza. Umesema changamoto kubwa, wanafunzi wamepungua kidogo, lakini hii ni kwa sababu hatujajitangaza na kujua, ili wananchi wajue kwamba hii shule hii ina mambo gani inayofanya. Nimshukuru Mungu, tangu tarehe 8, ilikuwa tarehe 9 au 8, mmeanza kufanya mambo mbalimbali. Tumeona kwenye mitandao mbalimbali mambo mazuri ambayo mnafanya, mambo ya kumshukuru Mungu, mambo ya michezo, mambo mbalimbali ya kiutandawazi ambayo mmefanya, ambayo inaifanya Good Foundation iendelee kufahamika. Nipende pia kushukuru kwamba tayari na mabweni ambapo wanafunzi wa kutwa na bweni kwa kutumia usafiri watakuwa wanakuja kwenye shule hii. Tukatangaze katika wilaya mbalimbali, tukatangaze katika mkoa wa Tanga, tukatangaze katika nchi nzima, ili wanafunzi waweze kuja huku, waweze kuja kusoma.
Kwa ujumla, mahafali hayo yameacha alama pekee si tu wahitimu bali pia kwa jamii ya Korogwe, kwa kuwa yameonyesha mshikamano kati ya shule, wazazi na wanafunzi wa sasa na wa zamani, sambamba na dhamira ya kutoa elimu bora iliyozingatia maadili na taaluma.